Athari za ukame zinaendelea kuyatikisa maeneo kadhaa ya ukanda wa Afrika Mashariki. Mvua ya msimu imechelewa na ilikonyesha ni finyu. Wanyama wanahangaika kupata maji ya kunywa kwani vyanzo vimekauka. Miti imekauka na vumbi limekithiri. Upepo ni mkali na hakuna dalili za mawingu ya mvua. Lucas Eipa alikuwa mfugaji lakini sasa ni mchungaji na anaelezea hali halisi.
Hapa Turkana hii si jambo ya kigeni, ni ya kuanga hivyo. Saa ingine mvua ataweza kosa hata mwaka 3, mwaka 2, tumezoea, lakini Mungu tu ametulinda kwa njia mingi sana hapa. Kwa vile sasa wakati kiangazi inakuja hivyo, tunategemea hapa, hakuna mambo ya kulima, hakuna nini. Vile tunakaa hivi, tunategemea mfugo. Wakati mfugo anakaa sasa amekonda kabisa, hakuna vile hata atatusaidia.
Kulingana na wataalam, mvua imechelewa kwa sababu ya uharibifu wa mazingira unaochangia athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Wanaoathirika zaidi ni wanawake na watoto wanaolazimika kusafiri mwendo mrefu kusaka maji. Katika eneo la Kakuma, wafugaji wanapambana baada ya mifugo kuangamia ijapokuwa mvua chache imeshuhudiwa. Ripoti ya hivi karibuni ya mamlaka ya kupambana na ukame NDMA inaeleza kuwa wafugaji wasiopungua 600,000 katika kaunti ya Turkana wanahangaishwa na ukame. Eneo la Kapetaje liko hali mbaya zaidi na wakazi wanategemea maji ya chemichemi. Maji haya yana taka, tope na viumbe vyote vinayatumia.
Huu ukame imetuathiri zaidi tangu ile wakati ilianza, kwa sababu wanyama wetu wamepoteza maisha, mbuzi, ng'ombe, ngamia, punda, wote wameshapoteza maisha yao. Haya maji imetoka ndani ya ardhi. Maji sio safi sababu ya uchafu ya wanyama na mamiti. Si hatari kwamba inaweza patia watu wagonjwa na pia hawa wanyama.
Mashimo yote ya maji yanayotegemewa na makazi yamekauka na ardhi haitawaliki. Jamii za wafugaji hazina utaratibu wa kilimo na hivi ndivyo serikali ya kaunti inavyodhibiti hali.
Chemichemi ya Napuu imeweza kuchangia usambazaji wa maji kwa wakazi wa Lodwar haswa Kanamkemer Ward. Tunatazamia kwamba mradi huo itawezesha wakazi takriban 12,000 kupata maji, sio tu maji lakini maji safi isiyo na chumvi. Na kwa sasa tayari maji imeshafikia asilimia in terms of reticulation kama asilimia 80, imebakia tu mahali kidogo ambapo tunatazamia kumaliza ndio kuwezesha wakazi wa Kanamkemer kupata maji. Na tunatazamia pia kiwango kikubwa ya maji ya Lotikipi ni maji ambayo ni safi na inaweza tumika wanyama na wanadamu kadhalika.
Suluhu ni kuchimba visima kupata maji ya ardhini kuhimili athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.